Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umejiunga na raia kushutumu mauaji ya mwanasiasa wa chama cha upinzani Chadema Ali Mohamed Kibao ambaye amezikwa leo Septemba 9, 2024 nyumbani kwake mkoani Tanga. Taarifa ya ubalozi huo kwenye mtandao wa X imesema kuwa Marekani inaungana na wale wanaotoa wito wa uchunguzi huru, wa wazi na wa haraka kuhusu utekaji unaoendelea na mauaji ya Ali Mohamed Kibao. Mauaji na kupotea kwa watu pamoja na kukamatwa, kupigwa na juhudi nyingine za kuwaengua raia katika uchaguzi zilizotokea mwezi uliopita havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia. Vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zilizohakikishwa katika katiba ya Tanzania. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kwa taifa kwa kupoteza maisha yake na uongozi wake wa kiraia. Na huo ndio mtazamo wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kuhusiana na mfululizo wa matukio ya mauaji, utekwaji na upotevu wa wanasiasa mbalimbali na wananchi, ikihusishwa pia na tukio la upotevu na mauaji ya kiongozi Ali Mohamed Kibao. Je, una maoni gani kuhusiana na hili tamko la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania? Hii ni VOT Media na jina langu ni Yasinta. Tumechangamka.